Tatizo la usikivu kama nilivyosema awali, tatizo la usikivu lina matibabu yake yako sehemu mbili, inategemea na sababu imesababishwa na nini. Nilivyosema mfumo, kuna matatizo ya ile mfumo wa sauti kwenda ni aina mojawapo kupoteza usikivu, aina ya pili ni mishipa ya fahamu, na aina ya tatu ni muunganiko wa vitu vyote viwili. Aina ya kwanza ya mfumo wa sauti kwenda inaweza kutibika. Sababu mfano mtu akiwa na nta, ukiondoa nta anasikia mara moja. Sawa? Akiwa ameweka kitu kwenye sikio, ukiondoa kile kitu anasikia. Akiwa mfano mtu amepigwa kibao kama hivi, kapasuka ngoma ya sikio au kapata ajali, unaweza ukafanya repair, ukatengeneza ile ngoma ikarudi akasikia vizuri. Sehemu ya katikati ya sikio na viungo ambavyo vinasaidia usikivu vikawa bahati mbaya vimepata athari, unaweza ukavifix ukafanya upasuaji akasikia vizuri. Hizo ni sehemu ambazo unaweza ukazitibu kwa upasuaji. Sehemu kubwa sana ya matatizo ya usikivu ni haitibiki, ni kwamba unafanya kitu kumsaidia, unachofanya kumzuia asiathirike zaidi na kumpa vifaa vya kumsaidia aweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Tunaita unafanya rehabilitation. Rehabilitation kwa mtu ambaye alikuwa anasikia asikii, au habilitation kwa mtu ambaye amezaliwa asikii. Kwa ndio maana unaona kuna hizi mashine za kusikia ambazo tunaita hearing aid, kuna cochlear implant, tunasema vipandikizi vya ndani ya sikio. Kwa wale ambao hawasikii kidogo, tunaweka mashine za kusaidia kusikia tunaita hearing aid. Nazo ziko zina power tofauti, wanaosikia kidogo, katikati na sana, ambao hawasikii sana, na wale ambao hawasikii sana, hizi mashine haziwasaidii, tunawawekea hiyo kipandikizi ndani ya sikio ambacho kinaitwa cochlear implant. Na sasa hivi kuna kipandikizi kingine kinaweza kikawekwa mpaka kwenye ubongo, kinaitwa brain stem implant. Yote hiyo kutokana na level gani, kiwango, sehemu gani ya mfumo wa usikivu mtu amekuwa ameathirika.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma, kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa Yasiyoambukiza.